Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady.
Mlembo.
Leo bwana Zari ameamua kuchafua mitandao.
Leo ni siku yake bana. Leo kaamua bana kuwa Zari Kapoor.
Eh?
Unamjua Zari Kapoor?
Ndo Eh?
Anajiitaga Zari Kapoor. Unajua kuna Karisma Kapoor wa yule Muhindi yule.
Amrish Kapoor.
Yule si mwanaume mzee marehemu hayati.
Eh?
Kuna Karisma Kapoor alafu na Zari Kapoor.
Eh.
Zari Kapoor ndo huyu hapa kwetu ambaye ni mzazi mzee na Diamond.
Eh.
Karisma Kapoor ni yule ambaye yuko India. Leo ni siku yake bana. Naona leo Zari ameamua, alikuwa amesikilizia kwamba ikifika siku fulani lazima nifanye tukio. Unajua Zari waga ni mtu fulani ambaye anacheza na events.
Ndio.
Unakumbuka siku ile ambayo ilikuwa ni siku ya wapendanao, ilikuwa tarehe 14 ile mwezi wa pili. Ndio siku ambayo aliamua kuposti picha, aliposti picha akiwa na mpenzi wake Daktari kwa mara ya kwanza, na kaandika basi ka caption fulani hivi kakuonyesha kwamba ni wapenzi. Lakini usiku akajikuta akashindwa kutrend kwa sababu hiyo siku ulikuwa na tukio kubwa sana la Rayvanny, video zake zimevuja akiwa na Paula. Ndio ilikuwa ni story kubwa mtandaoni, lakini Zari akawa amezima. Na Mange akasema kwamba hivi Zari alikuwa anategemea hii siku ya leo apenda nao ndo aje atoshe, lakini amejikuta amepotelea hewani kwa sababu Rayvanny na nani na Paula ndo na trend. Umeona vitu kama vile. Kwa hiyo sasa hivi tena pia alikuwa anategemea kwamba ikifika Idi nataka nichafua hali ya hewa Instagram yote. Na kweli kaamua kuchafua. Acha tuone baadaye tukio gani litatokea. Huenda Hamisa naye akamposti mpenzi wake rasmi akasema Idi Mubarak mume wangu. Alafu naye Zari akapotelea hapo na picha zake. Yote inawezekana, au Wema, au Tanasha. Yote inawezekana.
Kweli. Zari bwana akaposti hapa picha nyingi kweli kweli. Picha ya kwanza hii hapa ameweza kuposti katika vazi fulani hivi ambalo ni amazing, ambalo tumetoka kuona kwenye zile picha za Diamond na Zari.
Okay.
Manake siku hiyo kumbe alipiga picha nyingi.
Picha nyingi sana za kwake peke yake.
Alafu inaonekana ili vazi labda Diamond ndo alimpelekea.
Kwenda alimnunulia. Kama nakununulia nguo fulani.
Kwa sababu siku hiyo ndo hata Diamond pia kavaa kavaa nguo fulani hivi
Alivaa zile Yaani kama Wahindi fulani hivi.
Za Kihindi Hindi. Manake Diamond alipochukua hiyo akamchukulia pia na Zari.
Kama tukapiga picha twende
Kwa manake alipovaa Diamond akavaa na Zari.
Ila Zari mzuri bana.
Anapendeza bana.
Zari wa moto.
Zari hapa akaja akaandika kwamba Idi Mbaraka, alafu akaweka mpiga picha ni Rukamba.
Okay.
Lakini baada ya hapo akaja tena akapost tena picha nyingine na kusema kwamba kamdi fulani hivi living my best life.
Okay. Kamdi fulani hivi.
Kamdi fulani Kakuishi maisha yake.
kakuishi maisha yake. Okay, sawa sawa.
Sema living my best life. Lakini ishi maisha ya mtu bwana.
Ya nani tena? Hayo ni ya kwake tu.
Huyu hapa anaitwa Zaria akaja akasema kapicha fulani hivi ka uchokozi.
Anasema kamdi fulani hivi ka uchokozi.
Alafu Zari Boss Lady akaja akamjibu Zaria kwa kucheka kweli kweli.
Okay.
Zaria akamjibu Zari kwa kumwambia kwamba Mama Tie, umejua kuchangamsha Insta na sikukuu. Nilikuwa najihisi mgonjwa ila nimepona ghafla. Sipati picha mamake Manunu hali yake huko.
Jamani.
Kumbe Zaria alikuwa anataka ajibiwe.
Ili aongeze tena neno jingine. Hatari sana.
Maana amesema eti kapicha fulani hivi ka uchokozi.
Kwamba yes ndo Zari kasema kwamba hivi kamudi fulani hivi, kamudi fulani hivi, kamudi amesema kamudi.
Amesema kwamba kamdi fulani hivi.
Alafu hapa akaja akaongezea kauchokozi. Kwa maana yake ni kamudi fulani hivi. Alafu kauchokozi.
Kauchokozi.
Alafu Zari akacheka sana.
Alafu Zari akasema Mama Tie, umejua kuchangamsha Insta na sikukuu. Aise nilikuwa najihisi mgonjwa ila nimepona ghafla. Nasema sipati picha mamake Manunu hali yake huko.
Kwamba nani sasa Wema Sepetu? Jamani.
Huyu hapa anaitwa Duka la Ujenzi Ukonga anasema Zari Boss Lady, mbona umeposti ukiwa peke yako? Ile nyingine hujaposti kwa nini?
Ile ambayo yuko na Mondi. Sasa ile hapo kwenye page yake mume wake amesha nini, alafu mwezi Ramadhani umeisha, maana yake
Lakini hata kama akiposti kule kwa kina Tifa na nini Ni yeye mwenyewe.
ni tosha. Ni yeye, si ni yeye, ni Zari, ni yeye ndo kaposti. Kwa maana yake kule hata mwanaume hata akifanya neno na sala sala si nini nini, anamwambia we we we, hiyo ni page ya mtoto wangu na mimi nimejiposti kule, wajue baba na mama. Usikose nipande kichwani.
Recho hapa akaja akamwambia Zari, nakupenda ise mama TOG. Yani acha kabisa, sina la kusema. Anaitwa Chazi Luka anasema tatizo kichwa kama buffalo.
Tena Zari tena au nani? Au anampenda Zari alafu tena tatizo kichwa kama bofu.
Ina maana tusi lake limemgeukia mwenyewe.
Mgeukie mwenyewe. Tayari.
Huyu hapa mwingine akaja akasema anaitwa Michele Wanja anasema nakafili pia hako kamudi nakafili pia.
Kamudi fulani Naye pia anakahisi kwamba fresh.
Official Sky hapa anasema kamdi fulani hivi kameweza sana ise. Huyu hapa anaitwa Maimuna anasema amazing photo. Huyu hapa anaitwa Ania anasema boss lady as a boss lady. Lakini Hapa anaitwa Kerry Coolest anasema kamdi fulani hivi kaidi Mbaraka, au sio?
tajiri kama tajiri. Yep.
Huyu hapa anaitwa Aneli Mayumi anasema wavichwa kama maboflo wakome, wewe ndo cute Zarina.
Jamani, inapo ni kutaka tu yani Zari hata kujibu jisikie. Unajua ndo furaha yako kubwa. Yaani hao wanakuja watu wanakuja comment kwenye page za mastaa huwa wanataka wajibiwe. Yeye ndo furaha kubwa. Na mtu akijibiwa anasema leo nimejibiwa na Diamond, leo nimejibiwa na Zari the Boss Lady, leo nimejibiwa na Harmonize. Kwa hiyo wanakuwa wanajisikia yani furaha fulani hivi. Unajua yani of course waga ndo hivyo yani unajua ukifikia hatua mpaka mtu mkubwa akakujibu hata labda comment yako, maana yake ameiona. Kwa hiyo yani ameona kile ulichokiandika. Kwa lazima ujivunie kidogo.
Huyu hapa anaitwa Omari anasema wow. Naona hapa anaitwa Shemie anasema finest. Huyu hapa anaitwa David Mabanza anasema shemeje, mimi nakupenda mno. Hapa anaitwa Nice Musi anasema safi sana mama Idi Mbaraka. Huyu hapa anaitwa Jaina Online Business anasema haya yetu macho tu.
Acha tu watazamaji.
Huyu hapa anaitwa Pamba Kali Worldwide anasema shemwe, mimi nakukubali mno. Huyu hapa anaitwa Beauty anasema beautiful Zari the Boss Lady. Huyu hapa anaitwa Stella Makigethi anasema mama ni mimi nakupendaga bule. Huyu hapa mwingine anajiita Neima Kesa anasema always on point mama. Hujawahi
Hujui kufeli kabisa, hujui kuwafelisha mashabiki zako. Wanakufuatilia na kule unawapa vitu wanavyovitaka. Umependeza. Zari the Boss Lady.
Always online.
Okay.
Huyu hapa anasema anaitwa Omae anasema kama hivi yani. Simba Tanzania anasema you are so cute.
Mlembo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.